Vuguvugu la siasa hapa nchini bado linaendelea kupamba moto, hasa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivi karibuni tulikuletea story hapa kupitia VOT Media ambayo ilikuwa ikimhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe alipokuwa akifanya mahojiano na Salim Kikeke kutoka Clown Media. Mambo mengi sana ambayo aliyazungumza, alizungumzia historia yake yeye pamoja na Tundu Lissu, lakini pia alizungumzia vile ambavyo anajisikia kwa Tundu Lissu kumgeuka. Alienda mbali zaidi na kuzungumza mambo yao mengi kabisa na kusema kwamba yeye anatamani kuwa madarakani bado katika chama hicho kwa sababu anaona kuna vitu vingi sana ambavyo hajavifanya. Sasa hivi kuna hii hapa clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii, clip ambayo inamuonyesha Tundu Lissu akiwa anafanya mahojiano na BBC siku ya hii leo ambayo yamefanyika, na miongoni mwa kitu ambacho Tundu Lissu amekizungumza ni kwamba anamuokoa mwenyekiti Freeman Mbowe asiwe Mugabe. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini amemtolea mfano wa Mugabe. Namnukuu, chama hakiwezi kuokolewa na mtu aliyekiongoza kwa miaka 21. Nitakuwekea sauti yake uisikilize hapo mwishoni. Lakini kwa nini amesema asiwe kama Mugabe? Nataka nikwambie kwamba Mugabe alikuwa ni kiongozi wa Zimbabwe ambaye aliongoza Zimbabwe kutoka mwaka 1980 mpaka mwaka 2017 alipong'olewa madarakani na makamo wake kwa msaada wa jeshi. Yani aliongoza Zimbabwe kwa takriban miaka 30 hivi na kidogo. Sasa ndo hivyo Tundu Lissu anasema kwamba anataka kumuokoa mwenyekiti Freeman Mbowe asiwe kama Mugabe. Comment ni nyingi sana kufuatia ukurasa wake wa Instagram. Mmoja kati ya wadau amekuja pale ameandika, kumsikiliza Tundu Lissu unapata elimu tosha. Lissu ni mwalimu, huchoki kumsikiliza. Mtu mwingine ameandika, mbona hizi hoja za Lissu zinaeleweka tu hata kwa akili ya kawaida. For sure kama kuna mtu amuelewi Lissu basi nina uhakika huyo atakuwa ni mpofu wa akili. Mtu mwingine ameandika, ni wakati wa mabadiliko, Tundu Lissu tiki, John Heche tiki. Mtu mwingine ameandika, asa huyu ndio Tundu Lissu ambaye Mbowe alikuwa hamjui. Lissu ndio huyu sasa. Mtu mwingine ameandika, nampenda Mbowe ila Lissu ana pointi za msingi sana. Mtu mwingine ameandika, ni wajinga tu ndo watamuona Lissu hafai. Mtu umeongoza miaka 20 na hakuna jipya bado, anataka mitano mingine. I stand with Tundu Antipas Lissu. Mtu mwingine ameandika attacking while defending. Mtu mwingine ameandika uzuri wa Lissu hanaga mbili kwenye moja, yani ananyosha moja kwa moja kama Mzize na Mazembe. Mtu mwingine ameandika naamini chama kitakuwa salama zaidi chini ya Mbowe. Mtu mwingine amekuja pale ameandika yuko sahihi kabisa, tatizo ni wanaomshauri Mbowe. Mtu mwingine ameandika huu mvutano wao wasipoangalia vizuri unaweza kukishusha chama chao. Lissu anaongea kama vile ana uhakika wa kushinda tayari. Wasiwasi wangu asije akashindwa uchaguzi, chama kikagawanyika pande mbili. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment ambazo zimeandikwa hapo kupitia ukurasa wa Instagram wa BBC Swahili na kuwekea sauti yake hapa uisikilize, alafu dondosha comment yako hapo. Una maoni gani kufuatia vuguvugu hili?
Unataka urithi wako uwe urithi wa Mugabe anang'olewa huku amesahau kama nina, unataka urithi wako uwe wa aina hiyo, wa watu wa kufukuze, toka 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 toka. Mwenyekiti Mbowe amekuwa mwenyekiti kwa miaka 21. Kwa kama tunazungumzia kuokoa chama, haiwezi ikawa kinaokolewa na mtu ambaye amekiongoza kwa miaka 21. Inabidi awe mwingine. Kama tunazungumza mabadiliko yatakachokifanya chama chetu kiaminiwe tena na wananchi, kipendwe tena na wananchi, kifuatwe tena na wananchi, kitegemewe tena na wananchi, tunahitaji uongozi mpya. Hatuwezi tukategemea kipya kwa kiongozi ambaye ameongoza kwa miaka 21. Kuna hatari moja ya kutoka Robert Mugabe the freedom fighter kuwa Robert Mugabe the autocrat, the life president.
Na wewe unataka kumuokoa
Na sehemu ya kugombea kwangu ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti analinda legacy yake.